Tukimalizia twende nyumbani. Kwanza tunaingia katika kipindi chetu kizuri ambacho ni kitakatifu mbele za Bwana. Tunaenda kumtolea sadaka zetu Mungu takatifu. Tunamtolea Bwana dhabihu zetu takatifu. Na kuna shilingi 20 hapa imeokotwa. Tunaingia katika kipindi cha sadaka yetu. Ni kipindi kizuri sana kwa Mungu. Kati yako wewe na adui yako, nani anamtolea Mungu kwa njia ya ukamilifu? Na kuna shilingi 5 hapa imeokotwa. Sijui kama akiokota 1000 watanipea. Usiibe. Usikia kanisani watu huibiwa vitu, lakini hapa sijawahi kusikia mtu ameibiwa. Lakini ukiiba, mimi nakuombea tu kwamba ukafunge mikojo na choo, usinye mpaka utakaporejesha na tumbo lifure. Kwa nini kilichokatazwa na Mungu wewe ukakifanye? Amen. Sasa ni ule wakati wa kuangaliwa kati ya adui yako na wewe. Wale wana miungu yao wanatoa, na wewe nao na Mungu wako unamtoleaje Bwana? Tangulie Baba, tamani kufika, nitangulie Bwana, nitangulie Bwana Baba, tangulie wewe, bila wewe Baba sitafika, bila wewe. Nitangulie mbele zangu, unitengeneze njia, ninapoenda kutolea. Shetani asizuie sadaka yangu, asizuie maombi yangu. Nitangulie Roho wa Bwana, Bwana, Mwambieni Bwana asante. Ninajua ninakupenda Baba, Ee Baba, Ayaya, Baba, ninajua ninakupenda Yesu, We Baba, We Baba, kuishi kwangu ni muujiza, kuishi kwangu ni muujiza, kuishi kwangu ni muujiza. Nakuomba usiniache Baba, Bwana, ewe Baba, aya Baba, sema nami kama mtoto Baba.